La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 24 ya mwezi wa 6, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwake Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Tukiwa katika juma la 11, kipindi cha mwaka wa Kanisa, mwaka A. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza mpaka ya 6. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22 mpaka ya 26. Na Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Luka. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 56 mpaka ya 66 na ile aya ya 80. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao aandike ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, hasa leo Mama Kanisa anaposherehekea sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ambapo kupitia sherehe hii ya leo niwaalike tutafakari kwa pamoja ujumbe wa leo kuwa tuishi unabii wetu tukiwa ndani ya Kristo. Wapendwa, leo Mama Kanisa anapoadhimisha sherehe hii ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tunatambua maisha yake, kuzaliwa kwake na kazi kubwa aliyoifanya hapa duniani, na kuzaliwa kwake ni muujiza wa Kristo mwenyewe kupitia mama yake Elizabeti na baba yake Zakaria. Kwa uzee waliokuwa nao, wanapewa zawadi ya mtoto mwanaume, naye ni Yohane, na asili ya jina hili ni Kiyahudi, yaani Yehova mwenye neema. Na Yohane Mbatizaji aliitwa jina hili pamoja na Yohane mwanafunzi wa Yesu. Wapendwa, kupitia mtakatifu huyu tunayemsherehekea leo, tumepata kusikia sifa nzuri ambazo mtakatifu huyu alizipata kwa neema ya Mungu, na anapozaliwa anakuwa nabii wa kweli wa kuweza kumtangaza Kristo na kumtambulisha kwa watu wake. Na tunapoisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29, anapomtambulisha Masia kwa wanafunzi wake ya kuwa tazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Na hii Mtakatifu Yohane anafanya hivyo kuwafahamisha juu ya ujio wa Masia na kazi kubwa aliyoifanya ni kuwafahamisha juu ya Kristo mkombozi atakayekuja kwa ajili ya watu wake. Wapendwa, sifa nyingine ambayo mtakatifu huyu alikuwa nayo ni kwamba alikuwa mtu hodari sana ambaye hakuogopa hata kidogo kuwasahihisha watu na kuwaonya ubaya wa mwenendo wao au mienendo yao bila ya hofu yeyote. Aliwafundisha watu wa kawaida, watoza ushuru, askari, Wafarisayo na Wasadukayo, na hata Mfalme Herode alipomweleza ukweli juu ya maisha yake, mfalme huyu alikasirika sana, lakini aliyafanya haya yote ili kila mmoja wao apate kubadili namna yake ya kuishi na hivyo kuwa radhi kumkaribisha Masiha atakapokuja katikati yao. Mtakatifu huyu alikuja kuwa mtangulizi wa Kristo zaidi sana kumtayarishia njia Masia, hasa kwa kushuhudia ukuu wa Mungu, na alitambua kuwa yeye si Mungu, ingawa watu walimuona kama Masia, maana alizitenda kazi za Kristo kwa uaminifu mkubwa, na kwa unabii wake alileta matumaini makubwa kwa watu wake Kristo. Yohane alitambulika kama Masia aliyetabiriwa na manabii tangu mwanzo, na Yohane Mbatizaji anakuwa nabii wa mwisho na kumtangulia Kristo na kumtayarishia njia, hasa kwa kueleza ajaye ni Masia wa namna gani na Masia mwenye sifa zipi. Na ndicho anachokifanya Mtakatifu Yohane hasa kupitia ubatizo wa mto Yordani anapokuwa akibatiza watu wengine, naye Masia alikuwa miongoni mwa wale waliokuja kubatizwa na Yohane. Na Yohane anapomuona akija akamtambua Yesu kama Masia mngojewa, kwa sababu saa ile alimwona Roho akimshukia kutoka mbinguni na kukaa juu yake, na tangu saa ile Yohane alielewa kuwa Masia yupo, na Yesu mwenyewe anatoa ushuhuda juu ya Yohane akisema kwamba Yohane ni zaidi ya nabii. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, nasi kama wafuasi wa Kristo tunaalikwa kuwa unabii wetu uwe na muunganiko na Kristo, na tukiwa na muunganiko naye tutaweza kuwa mashuhuda wa Kristo kweli kweli, na tumtangaze Kristo kwa maneno na matendo yetu kama Mtakatifu Yohane Mbatizaji alivyofanya, na hasa zaidi sana aliongozwa na neema ya Mungu katika kuzitenda kazi zake kama mtangulizi wa Kristo. Nasi kwa ubatizo wetu tumepokea hizo neema za kimungu na zile kazi za Kristo mwenyewe, yaani unabii, ukuhani, ufalme. Na tukizitendea haki hizi zote tutakuwa manabii wazuri wa Kristo na tutafurahia baraka za Mungu ndani mwetu, na baraka hizo zitakuwa furaha kwa wengine na ambao tutakutana nao katika kumtangaza Kristo kama nabii mkuu kuliko wote hapa duniani. Ndugu zangu katika Kristo, tuombe neema za Mungu zitusaidie katika kuzitenda kazi zake kiaminifu, na tuendelee kumwomba Mtakatifu Yohane Mbatizaji atuombee daima, ili nasi tukawe mashuhuda wa Injili ya Kristo siku zote za maisha yetu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Yohane Mfilinge wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo La Bwana neno limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee